Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe anatarajiwa kutoa msimamo wa chama hicho kuhusu chaguzi za serikali za mitaa, vitongoji na vijiji 2024 siku ya Jumanne Disemba 10, 2024 makao makuu ya chama Mikocheni, Dar es Salaam. Msimamo huo unakuja kufuatia vikao vya kamati kuu ya chama hicho vilivyoketi tangu wiki iliyopita kupitia mitandao na moja kwa moja jijini Dar es Salaam. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano ya mambo ya nje John Mrema Disemba 7, 2024 imesema Mbowe atatoa kwa umma maazimio ya kikao cha kamati kuu ya chama kuhusu kinachoitwa msimamo wa chama. Awali Novemba 28, 2024 Mrema alitoa taarifa ya kikao hicho kilichofanyika Novemba 29, 2024 na kilichopanga kujadili ajenda maalum ya yaliyojiri kwenye kinachoitwa uchaguzi wa serikali za mitaa na vitongoji 2024. Hata hivyo, taarifa zilizopata Mwananchi zilisema kuwa Chadema iliweka kiporo ajenda ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kwenye kikao chake cha kamati kuu kilichofanyika Novemba 29, 2024 kwa njia ya mtandao. Badala yake waliamua ajenda na uchaguzi huo uliofanyika Novemba 27 ijadiliwe Jumatatu Disemba 2 kwa wajumbe wa kamati hiyo kukutana ana kwa ana jiji la Dar es Salaam. Akizungumza na Wananchi Novemba 30, 2024, Mrema alisema kikao hicho cha kamati kuu kilipangwa kuendelea Disemba 2. Jana Novemba 29 hatukumaliza, tunaendelea Jumatatu, tutakutana Dar es Salaam kikao cha dharura. Ajenda yake ni moja tu ya tathmini ya hali ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Hata hivyo, taarifa kutoka ndani ya Chadema zinaeleza kikao hicho kilichoanza mchana na kuahirishwa jioni pia kilipokea taarifa za hali ya kisiasa za ndani za kanda 10 za chama hicho. Inaelezwa baada ya taarifa hizo wajumbe walishauri suala uchaguzi wa serikali za mitaa kulingana na uzito wake lijadiliwe kwa mfano wa ana kwa ana. Chama hicho mara kadhaa kimelalamika kuwa licha ya wagombea wake kuenguliwa, mawakala kuondolewa na kura bandia kupenyezwa, makada wake watatu waliuawa. Mimi ni Ezekia Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.